Habari zenu wa Tanzania, karibuni katika kipindi cha Minibuzz. Kama kawaida, tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema, kwa nini idadi ya vijana wanaokutwa na shinikizo la juu la damu inaongezeka? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, wanaume wapewe likizo ya uzazi?
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo. Kama kawaida yetu tumewachukua watu. Dada, tumekuchukua kutoka wapi wewe?
Kutoka Ubungo.
Kutoka Ubungo. Na kaka wewe? Toa sauti basi.
Ongeza
Hujanywa
Toka Ubungo.
vitamini.
chai nini eh?
Toka Ubungo.
Ehe, kama kawaida yetu tunachukua watu kutoka Ubungo na tunawapeleka Posta. Maanake mnaweza mkafikiria kwamba hawa watu wametoka wapi, si ndio Masai?
Wanaweza wakafikiri labda tulikuta nijikusanya sehemu tukakusanya tukaweka kwenye gari.
Ehe, tumewachukua kutoka Ubungo, tunawapeleka Posta, tunawashusha katika kila kituo wanachotaka wenyewe kushuka. Ni kama basi la aina yoyote, tusema basi ambalo ni studio. Maanake msishangae sana Masai, kwa wale ambao wangependa kidogo kuwa nasi wafanyaje.
Ndio. Watembelee vituo vya daladala, ama kama huwezi kutembelea pale, unaingia kwenye Facebook yako, unaingia pale unaandika Minibuzz Tanzania, ukurasa yetu inakuambia ratiba, leo tuko wapi, tunaelekea wapi.
Ni kweli.
Ndio.
Mimi hapa naitwa Tumaini Meshak, niko na mwenzangu.
Naitwa Masai ya kudownload ama Rasta Mla Kongoro.
Kweli. Leo tutajadili mada mbili. Mada yetu ya kwanza inahusu shinikizo la juu la damu. Vijana wamekumbwa na huu ugonjwa, alafu idadi inazidi kila siku. Tatizo liko wapi? Tutazungumza, tutajadiliana kuhusu hiyo mada.
Ndio.
Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili tutazungumzia kuhusu likizo ya uzazi kwa kina baba. Je, kwa nini kina mama wanapewa hii likizo ya kwenda kulea au kujifungua?
kwa nini hivyo? Ile swali kweli la kuuliza,
Kwa nini sisi kina baba tusipewe na sisi?
kwa kitu gani?
Tupewe na sisi tukalee.
Lakini kabla tujaanza rasmi, tupate breki. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Msitoke, mkalie gundi, tunakuja.
Tumerudi. Masai, mada yetu ya kwanza inasemaje kwa leo?
Mada yetu ya kwanza kwa leo inasema hivi: kwa nini idadi ya vijana wanaokutwa na shinikizo la juu la damu nchini linazidi kuwa kubwa? Ndio.
Utafiti uliofanya mwaka 2012 na unaonyesha kwamba kuna asilimia 26 ya Watanzania ambao wamekumbwa na ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, na kati ya hao asilimia 20 ni wanawake. Utafiti huu ulifanywa na Ustawi wa Jamii na Wizara ya Afya na pia kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO, na ulionyesha kwamba hii kasi na idadi inazidi kwa Watanzania kupata huu ugonjwa. Labda tungeuliza Watanzania, una ufahamu gani mama kuhusu ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, ama kwa jina jingine ambao watu wanalijua pressure?
Presa.
Naweza nikasema kuwa shinikizo la juu la damu linashinikizwa na aina.
Wewe unafahamu nini? Unafahamu nini kuhusu ugonjwa? Unamfahamu mtu ambaye anaumwa ugonjwa ama wewe mwenyewe nakupataga na nini?
Mimi binafsi namshukuru Mungu sina,
Unamfahamu mtu ambaye anaumwa?
ila ni watu wengi nao wafahamu walonao.
Labda tuwaulize hapa vijana, kati yenu kuna mtu anaumwa ugonjwa?
Hapana.
Mna uhakika gani kama anaumwa?
Unaweza ukawa nao lakini usijitambue, kwa sababu vijana wengi wanaogopa kwenda kupima na kuangalia afya zao.
Aha. Okay, ni kitu ambacho cha muhimu sana kwenda
Kujua afya.
umenielewa eh?
Yeah.
Kujua afya. Lakini kabla hatujaendelea, sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti katika Zamandani. Twendeni tukapate mwanga kidogo katika hii mada yetu ya leo.
Tunapoongelea blood pressure au shinikizo la damu, tunasema ni kwamba msukumo wa damu katika mwili unakuwa ni mkubwa kuliko inavyotakiwa kulingana na umri wa mtu anayehusika. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kwa mtu mzima ambayo ni zaidi ya miaka 18, tunasema wastani wa pressure ya mwili inabidi iwe 120 chini ya 80. Lakini wakati mwingine unapokuwa kwamba inazidi zaidi ya 140 kwa 90, Basi hapo tunaanza kufikiria kwamba huyo mtu ana shinikizo la damu ambalo ni la juu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinachangia katika kuwepo wa shinikizo la damu, na sana sana wakati mwingine jinsi umri unavyoenda, uwezo wa kutanuka wa mishipa ya damu unaenda unapungua. Kwa hiyo umri inaweza ikawa sababu mojawapo, lakini vile vile lishe mbovu, kwamba mtu unapokuwa na uzito unene kupungukie, kuzidi kiwango ambacho inabidi uwe nacho kwa mwili wako, vile vile inaweza ikasababisha ukapata shinikizo la damu. Kwa siku za nyuma, sasa watu waliokuwa wanapata hayo matatizo ni wale watu ambao walikuwa ni umri umeenda, labda kuanzia miaka 60 kwenda juu, na vile vile kuna watu wa umri wa makamo ambao walikuwa wanaonekana kwamba wako overweight sana sana, au wakati mwingine ambao walikuwa na magonjwa mengine ya mwili kama magonjwa ya pressure, magonjwa ya figo, ndio unaweza kukuta vile vile walikuwa wanapata vile vile na magonjwa ya shinikizo la damu. Na especially hili tatizo linaonekana sana sana katika sehemu za miji kulinganisha na vijijini, hili tatizo la kuwa na shinikizo la damu kwa vijana. Na ni kwa sababu muda mwingi wanakuwa wamekaa labda darasani, nyumbani, wanaangalia TV tu, ule muda wa kufanya mazoezi, kutembea, kufanya shughuli za hapa na pale ili kuweza kubani calories mwilini na kuwa hazifanyiki. Vijana siku hizi wamezidi kuwa katika grupu la wale watu ambao wanapata shinikizo la damu la juu kuliko siku za nyuma zilizopita. Na katika hizo siku za nyuma ilikuwa ni mara chache kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba wazee, watu wa makamo, watu wenye matatizo mengine ya kiafya ndio tulikuwa tunaona kwamba wanakuwa vile vile na matatizo ya shinikizo la damu. Lakini siku hizi vijana miaka 20, 22, 23 vile vile wameanza kuathirika na hili tatizo la shinikizo la damu.
Natumaini kwamba amepata mwanga wa kutosha kutokana na Zamandani yetu ya leo. Kijana pale, wewe unafikiria zamani, ameongea kwamba zamani ilikuwa ugonjwa huu wanapata wazee. Wewe unafikiria kwa nini sasa hivi vijana wengi hususan kuanzia miaka 20 ndio wanaopata ugonjwa?
Sasa nimesikia anakuambia sasa hivi vijana wengi wanapata shinikizo la damu kutokana ya afya, yani vyakula, kwa sababu kijana mwingine anaweza kutoka asubuhi hajatia chochote tumboni.
Mi naona masuala ya kutokula haisababishi kupata ugonjwa wa presha, kwa sababu unapokula mavakula ambayo hayaeleweki ndio unapata ugonjwa wa presha.
Hivi magonjwa, vyakula gani ambayo hayaeleweki hayo? Maana yake unasema hayaeleweki.
Tufafanulie.
Kuna chakula cha mafuta kama chips hizi, ukienda kwa mama ntilie unakuta supu ile imepikwa supu bado imeongezewa na mafuta juu.
Lakini si ndio tunataka hivyo wenyewe jamani, au?
Vitu vinamerenyeta, si ndio tunatafuta.
Ndio maana tatizo, kwa sababu kama unashinda njaa huwezi kupata presha, kwa sababu hata uzito ule hauongezeki.
Na kurelax kawaida, kuchukua kazi ndogo ndogo ndo tunazozifanya sisi. Leo sisi tunakaa, unaenda kumuomba hadi binti, unampigia simu nigee vocha, unashindwa kutafuta wewe, unashindwa kwenda kubeba mzigo, unashindwa kufanya kazi za nguvu. Hiki ndio kinachosababisha mpaka ugonjwa huu hapa wa shinikizo la juu la damu watu tunakuwa tunapata. Lakini sio solution kwamba mtu pasi ndefu. Mimi sijawahi kupatwa na ugonjwa, lakini nimekuwa bahati nzuri miongoni mwa watu ambao wanapima.
Unajua, unapimaga.
Mimi nimeshakwenda nikapima, unaona?
Hongera sana.
Lakini kwa sababu mimi nakulaga hata mara moja kwa siku, lakini unakuta saa zote nafanya kazi, nikafika mali nikala mara tatu. Unaona, ile si mimi sidhani dokta amesema, tumemfuata kwamba watu labda hawali, lakini sio solution kubwa. Watu tunafika mwezi mzima si tunafungaga, mbona tunakaa mwezi unaisha, mtu hashikwi na huo ugonjwa. Kwa solution vijana tunachotakiwa kufanya, sababu kubwa inatusababisha kwamba tunapata huu ugonjwa, vijana tuna relax sana, maisha yetu tunayafanya yanakuwa mepesi. Vijana sasa hivi tunaishi miaka 60, miaka 30, 40, wakati tunatakiwa tufike 80.
Na sasa hivi tushushe watu alafu tunaendelea na mada. Tumeshusha watu na tunaendelea na mada. Uko unataka kuuliza swali gani Masai?
Ndio. Ndio, kuna pahala nilisikia kwenye ule utafiti umesema kwamba asilimia 26 ya vijana wanaumwa ugonjwa huu, alafu kati ndio ya Watanzania wanaumwa ugonjwa huu.
Sio asilimia 26. Asilimia 26 ya Watanzania na kati ya hao 20 ni wanawake.
Ndio nikataka niulize kwa nini asilimia 20 wakawa wanawake katika 26 hii? Kwa nini wanawake wakawa wanaumwa wengi sana?
Tukiangalia katika wanawake na wanaume, tunajijengea kwamba mwanaume ndiye kichwa cha familia ambaye ana uwezo wa kuzungumzia lolote au kumiliki familia. Na wakati mwingine tumekuwa tukiwakandamiza hawa wanawake ambao ni dada zetu. Sasa huu ugonjwa kwa sababu umekuwa ukibezi zaidi kwenye masuala ya jinsia. Kama atakuwa na swala ambalo anaona halijamuendea vizuri Anaweza akashindwa kulieleza direct, likawa linamfanya awe na msongo wa mawazo ambao unampelekea kupata pressure.
Inasemekana kwamba chakula cha afya kisicho na mafuta mengi na chenye madini ya potassium, mazoezi mara kwa mara. Kwani sisi tuna tabia ya kufanya mazoezi kijana hapo eh?
Hapana,
Kwa nini wanafikiria sisi Watanzania hatuna tabia ya kufanya mazoezi?
kwa sababu watoto wengine wanatoka kwenye maskuli basi wanaingia nyumbani, wengine wanaingia ndani na kucheza game au kuangalia TV.
Umewamind eh?
Wanamkera sana.
Kwa nini kijana wanafikiria hatuna ile desturi ya kufanya mazoezi?
Watanzania wengi tunajiweka bize tofauti na kuangalia maisha yetu sisi, kwamba mtu kufanya mazoezi huna ule muda wa kufanya mazoezi.
Wataalamu wengi wanasema kwamba hali halisi ya maisha hususani kwa vijana imekuwa ngumu.
Ndio, ndio, ndio,
Wao wameongelea kufanya kazi, lakini hao wataalamu wameongelea kuhusu stress ya kutafuta hizo kazi.
ndio.
Vijana wengi wanatoka mazingira ya kimasikini, wanatoka mazingira magumu, na yeye mwenyewe akichangia mazingira alionayo naye ni magumu, na mazingira ya upatikanaji wa ajira nayo ni magumu. Kwa lazima apate stress, na ile stress lazima ipelekee apate, yani ule msongo wa mawazo unapozidi lazima apate ugonjwa huo.
Madhara yake ni nini pale ambapo unachelewesha kwenda kujicheki kama wewe uko fiti ama uko nini? Madhara yake ni nini?
Madhara yake,
Yaani madhara yake mimi mwenyewe naona ni makubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe mke wangu ana ugonjwa huo huo.
Aha.
Shida zake zenyewe mimi naziona usiku, kwa sababu usiku sometimes anaweza akatoka kaja kulala uani sehemu yenye upepo
Ehe.
Roho inaenda mbio ama nini?
sana, anashindwa kulala.
Kuna mtu ambaye ana dalili hizo hapa kati yetu?
Wengi wetu hatuna uwezo, watu kama sisi hatuna uwezo mkubwa wa kukaa kujifikiria kusema tutoe shilingi 50,000 eti tukafanya check-in hapo kupima miili yetu, afya zetu. Hapana, ni ngumu.
Ngoja nikwambie mama, dalili ambazo za shinikizo la juu la damu ni uchovu, maumivu ya kichwa, kuhisi mapigo ya moyo kwenda haraka, kichefuchefu, kutapika, damu kutoka puani, kutoweza kuona vizuri, yani unaona kama
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kama
kizunguzungu hivi.
Mm.
double double.
Ehe, kusikia kelele masikioni. Kuna mtu ambaye shapata hizo dalili hapa ambaye hajaenda kupima akajua labda tu ni kitu ambacho kinapita kati yetu?
Tumeshasikia sana.
Ah, pia unaweza ukasikia dalili kama hizo, ukijiangalia mfukoni huna chochote, inabidi uvumilie na hatima yake unakuwa na hali mbaya zaidi.
Na tulio wengi wa Tanzania hatuzitambui kwamba mimi nikiwa na dalili hizi nitakuwa naugua moja kwa moja ugonjwa huu. Lakini ungekuwa unajua moja kwa moja kwamba hizi dalili nilizokunazo hapa ni 9 au 10, zinaweza zikawa zinaendana na ugonjwa fulani, ukaamua tu kuangalia moja kwa moja, zingekupunguzia gharama.
Kwa kuwa sasa hivi mmejua dalili nimezisema, tufanye nini? Issue ndio iko hapo, tufanye nini kaka?
Cha kufanya ili tuweze kuepuka ugonjwa huu hapa ni pale sasa tunaporudi kwenye serikali yetu, kwamba serikali inatakiwa kwamba kufanya kama ilivyofanya kwenye virusi vya ukimwi. Sasa hivi virusi vya ukimwi unaweza ukaenda pale ukapima bure kabisa. Sasa ikatolewa elimu tukaambiwa, jamani, sasa hivi kupima ugonjwa wa moyo, ugonjwa huu hapa ambao tunaozungumzia shinikizo la juu la damu ni bure.
Na wananchi watapata elimu kwamba nikipima nitajijua kwamba niko hivi na hivi. Tunamrahisishia yule mtu, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe kutokana na stress za maisha jinsi yalivyo, anakosa hata nafasi ya kwenda kupima.
Alafu la pili, vijana pia wajitahidi kufanya kazi. La tatu, mazoezi. Basi.
Mazoezi.
Natumaini mmewasikia wajumbe wetu wameongea vitu ambavyo vya kujitosheleza kila mtu, lakini kitu ambacho kimetanda katika hii mada ilikuwepo elimu. Elimu haitoshi, ndio maana hata mtu akipata ugonjwa inakuwa imeshakuwa tena imeshachelewa.
Ndio.
Kwa hiyo wenyewe wangependa elimu wapate ili waweze kujikinga, kwa sababu gharama wanasema ya kwenda kupima ni kubwa. Kwa hiyo elimu itolewe kuanzia primary mpaka sekondari na huko chuo kikuu, si ndio?
Ndio. Sasa kama unataka uelewe zaidi kuhusiana na mada hii na mada nyingine, ingia pale kwenye ukurasa wetu ya Facebook, tazama pale, utakuta watu wana comment kuhusiana na mada hii na mada nyingine. Na kama unataka kujua sisi tunatoka wapi kuelekea wapi asubuhi kila siku, tazama hapo, hata wa mkoani tunakujaga huko.
Ni kweli eh?
Ndio.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.